Mimi ndio Waititu, baba yao kutoka huko.
Wabunge hao takriban 200 wakiongozwa na viongozi wa mabunge yote mawili walipeleka wimbi lao la maombi katika kaunti ya Narok, haswa katika uwanja wa Suswa ambao kwa jamii ya Wamasai ina umuhimu wa aina yake, kwani una utakatifu wa aina yake.
Na yangu kwa niaba ya watu wa Nakuru.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale alitifua kivumbi huku akisisitiza kuwa mahakama ya ICC lazima ichunguzwe.
Tangu dunia imeanza ya ICC, hiyo article 112 sub article 4 ambaye inatakikana ichunguze maofisi ya presidency, ya registrar na prosecutor haijawahi kutumiwa.
Kulingana na Duale, baadhi ya maafisa katika mahakama hiyo ya ICC hawakuwajibika baada ya kusambaratika kwa kesi ya Uhuru Kenyatta, ilhali walistahili kuwajibika.
Lazima hiyo article ingetumiwa kuonyesha ni nani katika ICC. Kama ni Moreno Ocampo, kama ni Bensouda, must take responsibility.
Na huku mahakama ya ICC ikitoa ilani kwa wabunge wa Jubilee kusitisha mikutano ya maombi, wamesisitiza kuwa hawatatishika kamwe.
The statement by the trial chamber attempting to lecture, intimidate, cajole and gag Kenyans and their leaders in the mistaken hope that they will subdue them into silence is unfortunate, unlawful, and a gross violation of the basic values of the Rome Statute and fundamental principles of international law.
Na tunataka kuambia ICC waache kuvuka mpaka. Ati wanaweza katuambia wakiwa kule ng'ambo ati tusiende kwa maombi. Kwani wanadhania sisi wa Kenya ni watu wa kuambiwa wanakuchezewa hivi na vile? Waambiwa waache mchezo. Kenya is a sovereign state. Sisi ndio tunasema ile tunataka. Na sisi hatutaki porojo na upuzi kutoka kwa ICC.
Wabunge hao wameapa kuendelea na maombi hayo mpaka pale kesi ya naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang itakapokamilika. Kennedy Mureithi, QTV.
Asanteni sana. Basi.